Pokea. Hili nalo ni gumu, japo tumelipokea. Oh, lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke mpendwa wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Twakushukuru kwa yote, e Bwana.
Tukisoma Biblia kitabu cha Amosi 3 mstari wa 7, hakika Bwana Mungu atafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Mpenzi mtazamaji wa Eagles Television, mnamo Jumapili ya tarehe 15 Oktoba 2023, nabii wa Mungu Joshua Makondeko the Sniper One alitabiri katikati ya ibada juu ya kifo cha aliyekuwa rais wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi. Nabii alisema anaona watu wengi wakivuka maji kwenda kumzika Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi visiwani Zanzibar. Karibu ushuhudie unabii huu mkuu kutoka kwa nabii wa Mungu Joshua Makondeko the Sniper One.
Ndugu zangu, kitu kingine ambacho Mungu amenionyesha, Mungu amenionyesha maono mawili.
Yes, sir. Oh, yes.
Na Mungu amenionyesha bendera ya taifa ikiwa nusu mlingoti.
Oh, yes.
Na nikaona kuna msiba mkubwa sana umetokea ndani ya nchi ya Tanzania.
Oh, yes.
Na nilipoangalia, Mungu akanichukua kwenye bahari Hindi.
Yes, sir.
Na nikaona ndege zinapaa juu angani za jeshi, ndege za kawaida pamoja na meli zimebeba watu kwenda Zanzibar.
Oh.
Nikamuuliza Mungu nini maana yake? Mungu akaniambia inua macho yako, angalia picha mbele yako. Na nilivyoangalia picha nikaona picha ya rais wetu wa pili ambaye ni baba yetu tunampenda sana, rais wetu Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo Mungu akaniambia naye tumweke kwenye maombi, lakini nikaona watu wanaenda Zanzibar kwa ajili ya mazishi. Sema amen.
Amen.
Mungu ataliepusha hilo katika jina la Yesu.
Amen.
Amani ya Bwana iwe nanyi, na nimetoa kile ambacho Mungu amenipa.
Amen.
Sasa inua mikono yako juu tuiombee Tanzania.
Oh, yes.
Sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Tunamwombea rais wetu wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tunamwombea rais wetu wa pili Mzee wetu Ali Hassan Mwinyi.
Mzee wetu Ali Hassan Mwinyi. Ukamlinde na ukamwepushe na mauti. Piga makofi muombee katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Tunamwombea Bwana Ali Hassan Mwinyi. Bwana, safari yake ukaimarishe, ukamwepushe na mauti. Na kama Bwana umeiruhusu,
In the name of Jesus. Na kile alichokinena Bwana,
Yes, sir.
ana uwezo wa kulitatua.
Yes, sir.
Na ana uwezo wa kulitimiza.
Amen.
Mapenzi yake yatimie katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Amen.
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 Kinywa cha nabii ni kinywa cha Mungu. Kile alichokitabiri nabii wa Mungu Joshua Makondeko kimetimia. Jioni ya tarehe 29 mwezi wa pili 2024, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akihutubia taifa kupitia vyombo mbalimbali vya habari ametangaza kifo cha rais mstaafu wa awamu ya pili Alhaji Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi.
Ndugu wananchi, kwa majonzi makubwa ninasikitika kutangaza kifo cha Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi ambaye amefariki dunia leo tarehe 29 saa 11:30 jioni katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu ya ugonjwa wa saratani ya mapafu. Hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi amekuwa akipatiwa matibabu tangu Novemba mwaka jana huko London nchini Uingereza na baadaye kurejea nchini ambapo aliendelea na matibabu katika hospitali ya Mzena hadi leo Mauti ulipomfika. Kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania wote kwa msiba huu mkubwa kwa taifa. Aidha, ninatangaza siku 7 za maombolezo ambapo bendera zitapepea nusu mlingoti kuanzia kesho. Hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi atazikwa tarehe 2 huko Unguja visiwani Zanzibar. Taratibu za mazishi zitatangazwa baadaye. Asanteni sana.
Pumzika kwa amani, Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Amen. Nabii wa Mungu Joshua Makondeko the Sniper One anatabiri na kutangaza mapenzi ya Mungu kwa wanadamu, maana yeye ni balozi wa ufalme wa Mungu duniani. Kwa huduma za kiroho, ushauri na maombi, wasiliana na ofisi ya Nabii Joshua Makondeko kwa namba 0672 20 30 88 na namba nyingine ni 0753 58 86 26. Waweza kushiriki nasi ibada, na hapa utakutana moja kwa moja na nabii wa Mungu Joshua Makondeko, na tunapatikana Ubungo Riverside, Dar es Salaam. Nabii atakuhudumia, atakuponya na atakufungua, atatabiri mapenzi mema ya Mungu juu ya maisha yako. Asante.
Taifa linakulilia, kanisa linakulilia, familia inaomboleza. Nenda, vita umeimaliza.
Simanzi zimetawa, umelala kama utamka. Hivi ni kweli umeondoka, umetuacha. Kama machozi yangeweza kukuamsha leo, ungeamka shujaa. Kweli kweli tutaonana Mungu akipenda.